Wapenzi, mashabiki na wadau wanaosupport sana Apollo Media, nikukaribishe tena kwenye updates nyingine, na maanisha taarifa mpya kabisa. Unaambiwa bwana, mapenzi hayajifichi. Ndivyo basi ilivyokuwa kwa Diamond Platnumz na mwanadada Zuhura. Unaambiwa kwenye mapenzi kukwaruzana, kukoseana kupo, lakini itafikia stage lazima tu mtaelewana, kwa sababu kama mnapendana kweli lazima mtaelewana, lakini kama mpendani basi lazima mapenzi yavunjike. Unaambiwa bwana, true love never die, yani mapenzi ya kweli hayawezi kufa na pia hayajifichi. Naitwa Apollo, ni mwamba voice making, lakini nikukumbushe kabla tujafika mbali na hii story, hakikisha una subscribe, yani unabonyeza hiyo alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na una double touch alama ya kengele, ili mradi tu kuwa wa kwanza kujipatia updates mbalimbali pamoja na zote kila sana kila wakati, yani usipitwe na taarifa yoyote kutoka Apollo Media. Unaambiwa bwana, Diamond Platnumz baada ya kukwaruzana na mwanadada Zuhura binti Kopa aliamua kumfata Zuchu ili mradi tu kwenda kumtaka radhi, yani namaanisha kwenda kumwomba msamaha ili mambo yarudi kuwa murwa yani mambo ule ugomvi uishe, mambo yaendelee kuwa safi kabisa. Basi Diamond Platnumz aliamua kufanya kitu kimoja, kuelekea Zanzibar alikokuwa mwanadada Zuhura kwenye show yake. Unaambiwa bwana, baada tu ya Diamond Platnumz kumsurprise Zuchu kwenye ile show, hapo hapo naambiwa bwana, kwa kuwa mapenzi ni hisia, kwa kuwa mapenzi hayajifichi, na maana yake popote kama mnapendana kweli, yani popote mnaweza mkafanya vitu ambavyo vinakuwa sahihi kwa upande wenu. Ndivyo basi Diamond Platnumz alivyokuwa anafanya na Zuchu jukwani, yani mashabiki wamebaki midomo wazi, wadau waliokuwa kwenye ile show wamebaki midomo wazi. Nini Diamond Platnumz anachokifanya? Unaambiwa so poa, kulikuwa kumenoga, kumedamshi sana kwa upande wa Zanzibar. Ndivyo ilivyokuwa basi kwa upande wa Zuhura. Zuhura naye hajaleta kipingamizi baada tu ya Diamond Platnumz kufika na kukili yale makosa yake aliyomkosea, basi ya kwamba nisamee, tuanze upya, yani yaliyopita tuachane nayo, tugange mapya. Ndivyo basi Diamond Platnumz yalivyokuwa yameisha na binti Zuhura, na mambo yakaanza upya kabisa, yani akawa mabichi. Hivyo basi kama mpenzi, yani kama mpenzi shabiki wa Diamond Platnumz na shabiki wa Zuhura, unaionaje hii kapo? Je, kwa upande wako unataka hii kapo iendelee, yani ili penzi lao liendelee au lifike tamati, na maanisha yani liishe? Na hiyo ni kuachia wewe mshabiki na mtazamaji wa Apollo Media, unikomentia hapo chini ya kwamba nini unaona ni sahihi kwa upande wako. Hii kapo unaionaje, yani ya Zuhura na Diamond Platnumz aka Zombie? Basi yani unataka kapo iishie hapo au iendelee? Yani unaonaje kwa upande wako? Lakini usije ukasahau kusubscribe ili mradi huo wa kwanza kujipatia ma updates makali makali, na maanisha mataarifa yaliyo noma sana, yani kila sana kila wakati, na maanisha nini? Kila siku kutoka hapa hapa Apollo Media. Naitwa Apollo, ni mwamba of voice making. Nikukaribishe tena kwenye next time, na maanisha kwenye taarifa nyingine. Usiondoke, kuwa nami every time, nitakuwa nawe kukuletea updates mbalimbali pamoja na zote, na maanisha updates zote zinazojiri.